Goli 3-1.
Jamaa hawakuteleza wale. Kwanza hawakuteleza kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza tu, cha kwanza tu wale jamaa wamekuja hawakutuheshimu. Basi wamejidai kutufungukia. Hilo ndio lilowagharimu, lakini ni timu kubwa sana. Ni timu ambayo inajua inachofanya na najua inataka nini. Yeah.
Lakini Yanga hii ndio Yanga ile ambayo tumeizoea kweli?
Hii sio Yanga ile, hii ni Yanga ambayo inataka matumaini makubwa sana. Ndio hii. Bado ndio tunaanza hiyo. Tunataka iwe kubwa. Wenzetu wameshakuwa wakubwa, wamepata nafasi, wanautumia ukubwa wao japo si kwa huku, maana kama sasa umevaa kanzu alafu unaringia uzee wako, mimi ndo mzee, mimi, wakati kuna mtoto wako unapiga watu ngumi.
Mathalani ikatokea kwa ulizo wa Yanga hii na ile Yanga ya Tunisia ya US Monastir iliruhusu goli 2 kama sikosei. Tofauti yake ipo wapi?
Ni ile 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 ile. Leo kocha kafungua dereva wangu huyo. Kilichokuwepo ni kwamba kule tulifungwa na kuna vitu kocha simuona abadilisha, kamfungua Bangala tu, kampeleka sita, timu imefunguka. Ilikuwa ndo kule alikuwa afanya hicho hicho. Ilikuwa timu haikuifungua ile kufuli yake ikawa iende wenyewe.
Hebu jaribu kumdescribe kidogo Kennedy Musonda. Alikuwa ni mtu ambaye anabezwa, labda wengine wanasema Yanga imepigwa, wengine wanasema muda wake bado, tuendelee kumpa muda. Wewe unamtazama vipi kwa hiki ambacho amekifanya leo?
Mimi Musonda nimemwona tangu mechi yake ya kwanza. Nimemwona mtu. Sasa wanaosema ni kwamba huyo kutaniana tu, kusemeana vibaya kama hivyo tu, oh, kwa Mkapa hatoki mtu, walafu wakasahau kufunga milango. Ndo kama hivyo tu, lakini yule mtu Musonda na yule bado mbona hajafikia Musonda wake mwenyewe kabisa. Hajafika bado, lakini subirini, mtakuja kunambia. Weka akiba maneno yangu. Mimi najua mpira bwana. Mimi siwezi kutazama mtu namuona anavotoa pasi tunajua huyu ana balaa. Kwa hiyo mimi sioni tabu. Naweza kusema Yanga hii inatakiwa iitwe Big Yanga. Sio Yanga peke yake. Hii ni Big Yanga. Ehe.
Kwa matokeo haya wewe binafsi Yanga unaiona wapi kunako michuano hii?
Tunapoendea. Anaiona robo finali ile pale. Robo finali kwa sababu Mazembe sisi tunaweza tukaenda kaza kwake. Lakini yule alomfunga yule tunampiga kwao na hapa.
Vipers.
Si pointi moja tunaenda kuchukua kwa Mazembe. Na pointi tatu tunakuja kuzichukua za yule za Mwarabu tunazichukua. Yule alifunga na Mazembe tunapiga kwao na kwetu. Kwa hiyo sisi ndio tunakuja kuongoza kundi lile. Au yule Mwarabu labda na yeye ampige kwao na kwetu yule mwingine. Lakini sisi hatufungi Mwarabu. Tuko hapa. Hatufungi yule. Tena
Hebu turudi kwenye mchezo wa jana kidogo kwa watani zako. Jana waliweza kuangusha pointi 3 kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
wale wamesahau kufunga milango. Maana walisema hivi hatoki mtu. Unapomuingiza mtu katika banda unatakiwa ufunge mlango. Sasa wamesema hatoki mtu, hawakuweka mlinzi na hawakufunga milango. Wametoka. Tatizo lao ndio hilo tu.
Sawa, fanya kama unaongea na kocha wa Simba Robertinho, mshauri kitu kuelekea mchezo unaofuata. Unahisi wapi aliteleza?
Yaani wale si washauri, hata siku niwakuta Simba, manake mimi ndo tajiri wa nchi hii. Alafu nikaambiwa Simba inashuka daraja, inataka milioni 2 tu, si wapi? Ishuke tu. Yaani si washauri hata kitu kizuri. Mimi sipendi Simba.
Hata milioni 2 wapi?
Mimi ile story. Kwa sababu mimi Simba washatusema sana. Sana wametusema.
Kwa hiyo milioni 15 za leo za Mheshimiwa Rais.
Sana. Sasa tunawapelekea wao milioni 15 hizi, tutawatolea milioni 5, tutawaambia kwamba tumelipiza lile la kwanza na milioni 5 tumelipiza lile la pili na milioni 5 tumelipiza la tatu. Tulikuwa tunataka la 4 ili tuwape wao kabisa, kwa maana hili tulilofungwa sisi tunalipa sisi milioni 5 kwa rais. Kwa hiyo tutakuwa na milioni 10 tu.
Mzee Yusufu, wewe ni msanii wa muda mrefu sana hapa Tanzania na ni mshabiki wa muda mrefu kweli. Ni mwaka gani kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa bora na msimu huu?
Hichi kibora misimu yote.
Hiki ni bora.
Ni misimu yote kwa sababu hichi kikubwa sana. Unajua mpira umekuwa advance. Unavyosema sasa hivi Pele na Cristiano Ronaldo au sijui na Neymar ni tofauti. Sawa, ni Pele atakuwa hivyo, alifunga hivi, lakini sasa hivi watu wanapiga vyenga watu sita. Umesikia Pele alikuwa anapiga watatu, ukampiga tena na mbio spidi. Mtu sasa hivi anapiga vyenga kaka kitako. Umekuja umepigwa tobo, umekuja umepigwa kanzu, umefanya hivi. Kwa hiyo Nimekaa na nilikuwa ni kiongozi kipindi kile, kina Nyonzima wanacheza hapa, tunaenda kuwafunga, tunawapiga nani Al Ahly hapa moja, tunakwenda kule tuna draw. Umesikia? Kwa hiyo hii tofauti. Hii inaenda kuwa kubwa kweli Afrika.
Kuna baadhi ya wadau wa soka la hapa Tanzania kama vile walistushwa na kikosi cha Nabi kuingia kipindi cha kwanza cha leo.
Cha leo hajui mpira hao.
Pale mbele alisimama Mayele, pembeni alikaa kama Musonda, kama alikuwa anatokea pembeni, alafu namba 10 alikuwa Mudathir Yahya.
Sasa huoni hatari hiyo?
Walitegemea pale namba 10 awepo nani?
Huoni hatari? Tatizo Mudathiri hawajua ni za namba ngapi akiwa kwenye timu ya taifa ya Zanzibar. Hawajui ni za namba ngapi. Hawajui. Kwanza hawamjui Mudathiri sasa.
Kama Samurai.
Hawamjui. Yule ndo Mudathiri. Kwa hiyo mjui kule alivyokuwa Azam wanamuita nani? Wanamuita Chuma. Alafu alikuwa anafunga magoli. Anapiga vyuma vya kweli kweli. Lakini sasa alichofanya leo genda kumuongezea tu. Na umeona Mayele alichokuwa anafanya. Umekiona?
Nimekiona.
Na umeona Mudathiri anafanya. Kwa hiyo wale wanaobeza, unajua kuna kwenye mpira kuna macho ya kawaida na macho ya ndani ya kusema uhakika. Sasa wao hawakutazama kwa uhakika. Wametazama juu juu tu kwa sababu walikuwa hamjui Mudathiri nani. Lakini umeona magoli mawili yale.
Goli lake ulizungumziaje?
Goli lake nasema ni goli jepesi tu ambalo kasema naenda kufunga. Kasa ngoja nikafunge, kafunga. Basi.
Na ametoa salamu kwa mkewe.
Na watu wengine magoli kama yale pale wanakosa. Magoli kama yale pale majirani wanakosa.
Shukrani MZEE Yusuf.
Asante sana.
Kama anafanya vizuri, hata kocha unamuona hakosei. Kocha bora anaonekana ndani ya kikosi anapofanya sabu. Kocha wetu sisi ndio kocha ambaye Afrika sasa hivi anafanya sabu sahihi. Ukimwangalia kocha wetu Nabi ndio kocha ambaye anafanya vitu ambavyo sahihi kabisa mchezaji. Ukimwona mchezaji anayemtoa anayemuingiza ni clear kuliko aliyetoka. Ni mtu ambaye na kocha bora anaonekana kwenye sabu. Yeah.
Ukimwona kocha
Kocha bora anaonekana kwenye sabu. Wewe ukitaka kujua kama una kocha bora fanya sabu afu utaona.
baada ya mpira kumalizika, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga kama vile wametupa lawama kwa Djigui Diarra, goli ambalo alofungwa kwa faulo.
Yeah.
Amesema kwamba ni uzembe wake, ukuta ambapo alipoupanga na mpira umeenda kule kule ambapo ukuta wake ameupanga, ni uzembe.
Nilikuwa uwanjani, nilikuwa na ndugu yangu nikamwambia sehemu ambayo ilikuwa inapigwa faulo, ule mpira wetu wa adhabu, ile ni sawa na penalty. Eneo la karibu sana kwa mtu yoyote fundi mwenye akili zake timamu, lile ni goli kabisa. Yaani ile ni goli kabla hajapiga.
Lakini yeye mpira aliuona kabisa,
Licha ya kuiona imepigwa kwa nguvu kiasi gani na licha ya kuiona kasevu ngapi? Diarra kasevu ngapi? Kwanza Diarra ni golikipa ambaye Afrika anafanya, anadaka na anafundisha wengine. Mimi sina mashaka naye, maana yule ni kocha mchezaji.
kwa hiyo hakuna tatizo.
Hakuna tatizo kwa Diarra kabisa. Kajituma sana leo. Kasevu nyingi ambazo sisi tungekuwa tumekufa goli 4-2. Yeah.
Mfumo ambao alioingia nao leo Nabi, Mudathir Yahya amemweka behind striker namba 10, Kennedy Musonda alikuwa anatokea pembeni, alafu huku kuna Moloko.
Yeah. Yeah.
Ulitegemea kuja na mfumo kama huu Nabi?
Kocha Nabi nimesema ni kocha bora. Na kocha bora siku zote wanaonekana uwanjani. Sisi hatuna kocha wa maneno maneno. Hatuchukui Brazil wala nini. Sisi tunachukua makocha.